Ni katika kufunga maonyesho ya biashara ya kwanza ya Twende Mara Mining Expo 2023, mkuu wa wilaya ya Tarime Michael Mtenjele aliyewakilishwa na afisa mtendaji wa kata ya Kemambo Mgosi Gaspar anasema maonyesho hayo yawe chachu ya kuwajenga wajasiriamali wa hapa nchini.
Ili maonyesho haya yamekuwa chachu kwenu kuimarisha wigo wa biashara zenu na kukuza uchumi wetu wa nchi kwa ujumla. Tumieni maonyesho haya kujenga mitandao ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Nyinyi wajasiriamali mnaibeba nchi yetu kwa kuongeza ajira na vile vile kuchangia pato la
Mwasisi wa kampuni ya Power Life Organic Wellness Tanzania Limited, Mariamu Miraji, ambao ndio waandaaji wa maonyesho haya ya biashara, amewaomba wajasiriamali walioshiriki katika maonyesho haya kusimama imara katika kutimiza ndoto zao.
Lakini vile vile kutokubali kuyumbishwa au kukatishwa tamaa na mtu yoyote au na chochote, kwa kuwa hakuna jambo jepesi, kila jambo lina ugumu wake na changamoto zake. Kikubwa ni ujasiri na kusimama imara kama ilivyo dhana ya ujasiriamali. Mjasiriamali hakati tamaa, lazima apambane ili aweze kufikia malengo yake.
Na baadhi ya washiriki wa maonyesho haya pamoja na wakazi wa Nyamongo wanaiomba serikali na kampuni nyingine kuendelea kuandaa maonyesho kama haya ambayo yanakuwa ni chachu kwa wajasiriamali na huduma kwa jamii.
Kwa hiyo katika banda letu tumeweza kutembelewa na wajasiriamali mbalimbali ambao wamefika kujiandikisha, kwanza kupata elimu, na tumeweza kuandikisha kujiunga na mfuko wa NSSF, na tunatarajia baada ya kuwapa elimu hiyo sasa wataanza kuchanga michango yao, kwa maana kuweka akiba ili baadaye wanufaike na mafao mbalimbali tunayotoa.
Kinga. Kwa kweli nimeshukuru kuona nimeshiriki maonyesho haya, ni mazuri, yameenda vizuri, na tunaishukuru serikali kwa kweli kwa kutupatia fursa hii kushiriki nao. Tunaomba tu pindi itakapokuwa inatokea fursa kama hii, serikali wajasiriamali wape nafasi kwa wanahudhuria sehemu hizi mbalimbali ambazo ni za muhimu sana.
Na nimekuja hapa leo kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kuja kupata vitambulisho. Kwa kweli naishukuru serikali kwa kuweza kutuletea huduma hii karibu, kwa sababu hapo awali ilikuwa mpaka uende Tarime ili kupata.
Maonyesho haya ya siku 12 yamewashirikisha wajasiriamali kutoka nchi jirani ya Kenya na Uganda pamoja na wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali ya hapa nchini. Nikiripoti kutoka Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Junto TV.